Ya, niko location naenda kushuti, alafu
Yaani wimbo unahusiana na wasanii wa kike ambao wanatakiwa kutoka, wanakutana na vikwazo mbalimbali. Kwa moja ya kikwazo kimebainika kwamba ni cha producer.
Maproducer kutaka utelezi kabla ya mambo yote.
maproducer wanapenda sana kuonea dada zetu, wanaomba sana mchezo, waache.
Sio
Rushwa ya ngono.
Maproducer rushwa wa ngono wacheni.
maproducer tu, hata madirector na nini.
Yani tulia.
Madirekta sisi hamna, madirekta sisi hamna.
Hiyo issue inaanzia kwa producer, inakuja kwa msanii mimi, inakuja kwa director wewe, inakuja kwenye media everywhere.
Kila sehemu.
Binti,
Jamani,
Mwanamke ni mtu ambaye kila sehemu hawezi kusaidiwa
unajisikiaje? Yani experience
msanii wetu
mpaka apende.
umepata wapi kufanya hivyo? Yaani umefikiria nini kuachia wimbo wa aina hiyo?
Ah, kwa kweli siwezi kusema uongo, ni kwa sababu zinajulikana haso,
sababu zinajulikana.
Awe ilikukuta eh?
haso zinajulikana. Ah, naweza nikasema hivyo, lakini nashukuru Mungu kwamba timu ambayo niko nayo sasa hivi ni bora sana.
Yalikukuta.
Nikwambie kitu kimoja.
Umevuruga.
Unajua bwana, hili swala la mapenzi inategemea na mtu mwenyewe anapokuta. Na inategemea na mtu anapokuvutia. Sasa ndugu yangu, unajua nikwambie, sasa producer umpende nani? Si msanii unatakiwa umpende.
Ndio mnakutana naye ofisini.
Oh.
Lakini ndio mpaka umpende mtu, sio mpaka.
Lakini pia nyie maproducer, sio kwamba mnampenda, sometimes ni tamaa, yani kwamba akupitie tu, sio kwamba labda anakupenda atakuwa na wewe au anakusupport na no, yani apite alafu aseme mimi nimepita, imeisha.
Sasa dadangu, swala la kupenda kwa mwanamke na mwanaume ni tofauti. Hiyo ni falsafa nyingine. Kwa hapa tukianza kuichambua hautotoboa kwa nini producer amekutaka. Wewe unahisi sio mapenzi. Mapenzi kwa mwanaume yanatafsiriwa tofauti.
Oh.